Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Gospel Alarm. Naye kuletea kipindi hiki ni Mtumishi Jovin kutoka hapa Gospel Alarm. Hebu twende moja kwa moja kwenye somo letu. Twende moja kwa moja kwenye somo letu. Somo letu nasema kwamba kurejeshwa katika ardhi. Kurejeshwa katika ardhi, kurejeshwa katika ardhi. Kwa nini namaanisha hivi? Hebu kwanza fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 13. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Hiyo ni Mwanzo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Kumbuka somo letu linasema kwamba kurejeshwa katika ardhi, kurejeshwa katika ardhi. Wengi wasomaji wa Biblia wanafahamu hii historia, labda ningefupisha kidogo ili tupate kuelewana na kujua kule ambako tunaelekea. Huyu alikuwa ni Kaini. Kaini alipomvuruga Mungu, naweza nikasema kwamba Kaini alipomkosea Mungu, Mungu akaamua kumuondosha katika ardhi. Akamuondosha katika ardhi. Kaini akaanza kulalamika, Kaini akaanza kulia, Kaini akaumia, akasikitika sana, akasononeka sana, na ndipo Kaini anaamua kuzungumza haya maneno ambayo tumeyasoma hapa kwamba adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Lakini nataka nikwambie mpendwa mtazamaji kwamba Kaini badala ya kutoka hapo alikwenda kuanzisha mji wake pale Nodi. Alikwenda kuendeleza familia yake pale mji wa Nodi. Pale kulikuwa na ardhi, pale kulikuwa na ardhi. Lakini sasa inakuwaje? Kaini anazungumza hapa, anamwambia Mungu kwamba umenifukuza katika uso wa ardhi, lakini pale Nodi kuna ardhi. Kaini anaenda kuikuta tena ardhi pale. Kwa nini alilie ardhi ya huku? Kwa nini alilie ardhi ya huku? Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji kwamba ardhi ambayo Kaini alikuwa anaizungumzia hapa, ardhi ambayo Kaini alikuwa anaililia hapa, ilikuwa ni ardhi moja kwa moja ambayo ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Ilikuwa ni ardhi ambayo ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Kila mwanadamu hapa duniani anayo ardhi ambayo inapatikana katika ulimwengu wa roho. Ondoa mawazo kwenye hii ardhi ambayo tunaikanyaga, ambayo tunatembelea juu hii ardhi. Ondoa hayo mawazo. Ardhi inayozungumzia hapa ni ardhi ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho, ni ardhi ambayo inaonekana kwenye ulimwengu wa roho, hauioni kwa macho ya kawaida. Sasa ile ardhi ya ulimwengu wa roho ndipo Mungu ameseti mafanikio yako pale. Maana yake ni kwamba Kaini alikuwa analilia mafanikio. Kaini alikuwa analilia mafanikio yake ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye ardhi ambayo Mungu alimuondosha. Mungu alimpa adhabu kubwa sana kumuondosha kwenye ardhi yake. Nataka nikwambie kwamba kila mwanadamu atoe mpendo ambaye unanitazama mahali hapo ulipoketi unanitazama, una ardhi yako kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ardhi yako kwenye ulimwengu wa roho ndiyo ardhi ambayo inasababisha uweze kupata mafanikio. Hiyo ardhi ikinaswa, hiyo ardhi ya ulimwengu wa roho ikikamatwa, hiyo ardhi ya ulimwengu wa roho ukiondoshwa kwenye hiyo ardhi, huwezi ukapata mafanikio eneo lolote lile. Na ndio maana watu wengi wanazunguka huku na kule, wameshindwa kuwa na mafanikio, wameshindwa kufanikiwa kwenye biashara, wameshindwa kufanikiwa kwenye uchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameondoshwa kwenye ardhi zao za kiroho. Kaini hakuweza kufanikiwa kwa sababu tayari alikuwa nje ya ardhi iliyokuwa inamfanikisha. Kwa sababu ardhi yako ya ndani ndio Mungu ametia mbolea hapo. Ardhi yako ya rohoni ndio Mungu ameweka mbolea hapo. Na ndio maana nikawa nasema kwamba Kaini alikuwa analilia mafanikio yake ambayo Mungu alikuwa ameyaweka kwenye ardhi ya ndani, ardhi ya rohoni. Kila mwanadamu anayo ardhi. Sasa wewe inawezekana kabisa umezunguka huku na kule, kwenye eneo la biashara ufanikiwi, kwenye eneo la ndoa ufanikiwi, kwenye eneo la huduma au eneo la afya, eneo lolote lile ufanikiwi, kwa sababu tu umeondoshwa kwenye ardhi. Ardhi yako ya ndani inaweza ikaharibiwa kwa njia tofauti.
Unaweza ukaondoshwa kwenye ardhi yako ya ndani. Adui anaweza akaikamata ardhi yako ya ndani au ardhi yako ya rohoni. Anaweza akakuharibia mafanikio kupitia ardhi yako ya rohoni. Adui akitaka kuharibu mafanikio yako kwenye uchumi, akitaka kuharibu mafanikio yako kwenye huduma, akitaka kuharibu mafanikio yako kwenye eneo lolote lile la maisha yako, haji hapo kwenye duka lako kuzuia wateja, haji kwenye ndoa yako pale ndani kuwavuruga. Anaenda moja kwa moja kwenye ardhi yako ya ndani, kwa sababu mafanikio yako yanayotokana na elimu, mafanikio yako yanayotokana na huduma, mafanikio yako yanayotokana na uchumi yamefichwa moja kwa moja kwenye ardhi yako ya ndani. Sasa adui anapoingia kwenye ardhi yako ya ndani kuiteka ile ardhi yako ya ndani, moja kwa moja anakuwa amekamata msingi mzima wa mafanikio yako. Na ndio maana hapo tunaona kwamba unazunguka huku na kule, unakwenda huku na kule, lakini haufanikiwi. Unazunguka huku na kule, lakini huoni matokeo yoyote. Nataka nikwambie kwamba ardhi yako ya ndani ukiondoshwa kwenye ardhi yako ya ndani au ardhi yako ya ndani ikiharibiwa, nataka nikwambie kwamba kama wewe umeajiriwa kwenye kampuni, hata ulipwe mshahara mkubwa kiasi gani, kama umeondoshwa kwenye ardhi yako ya ndani huwezi ukafanikiwa. Hata kama una mshahara mkubwa kiasi gani, hata kama wamechukua faida yote ya kampuni wakakupa wewe, wakawa wanakupa wewe, huwezi ukafanikiwa, kwa sababu ni ardhi yako ya ndani ndiyo inazungumza mafanikio yako. Ardhi yako ya ndani ndiyo inatafsiri mafanikio yako. Ardhi yako ya ndani ndiyo inatafsiri wewe ni nani. Ukishapotezwa kwenye ardhi yako ya ndani, unapoteza utambulisho. Ardhi yako ya ndani ndiyo utambulisho. Ardhi yako ya ndani ndiyo inatambua wewe ni nani. Ukishahamishwa kwenye ardhi yako ya ndani, moja kwa moja kati ya watu ambao wamefanikiwa, utambulisho wako haupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ardhi yako ya ndani ndio inasoma wewe ni nani. Ile ardhi yako ya ndani ndio inatambua wewe ni nani. Ardhi yako ya ndani ndio inatafsiri nyota yako. Ardhi yako ya ndani ndio inatafsiri mafanikio yako ni kiasi gani. Adui akitaka kuvuruga au akitaka kuharibu mafanikio yako, anakwenda kukamata ardhi yako ya ndani ambayo ndio inatafsiri nyota yako, ambayo ndio inatafsiri wewe ni nani, ambayo ndio inatafsiri mafanikio yako kwa ujumla. Akitaka kukamata hiyo ndoa yako, moja kwa moja usifanikiwe katika eneo la ndoa. Aje hapo nyumbani kwako kuharibu familia, hapana. Anakwenda moja kwa moja kwenye ardhi. Na ndio maana mabinti wengine wameshindwa kuolewa mpaka wamezeeka, vijana wengine wameshindwa kuoa mpaka wamekuwa wazee kabisa. Anazunguka, anajitahidi, anajitahidi, lakini anafeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui anakuwa tayari amekamata ardhi yako ya ndani. Watu wameingia kwenye ndoa, lakini miaka 10, 20 wameshindwa kupata watoto. Kwa sababu gani? Ardhi yako ya ndani imekamatwa. Ardhi yako ya ndani ikikamatwa, moja kwa moja kwenye eneo mojawapo la mafanikio yako unashindwa kuendelea. Watu wanashindwa kuona mafanikio yako. Watu wanashindwa kuona ukidhihirisha, ukionyesha mafanikio kwenye eneo mojawapo la maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi yako ya ndani inakuwa imekamatwa. Kwa sababu hiyo ardhi ya ndani ndiyo inakuwa inatambulisha wewe ni nani katika maendeleo yote. Ardhi yako ya ndani. Na ndio maana adui akitaka kukamata, au naweza nikasema kwamba mbinu mojawapo ambayo mganga wa kienyeji au mchawi anayotumia ni kukamata ardhi yako ya ndani. Anaweza akachukua udongo wako mahali ulipokanyaga ule unyayo, akachukua ule udongo, akaanza kunenea maneno fulani, akaanza kunuiza vitu fulani fulani, akaanza kutamka maneno fulani fulani. Akishatamka maneno fulani fulani kwenye huo udongo au kwenye huo mchanga ambao umekanyaga unyayo wako, moja kwa moja hautakaa ufanikiwe kulingana na yeye jinsi alivyotamka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule udongo au ule mchanga ni kiwakilishi cha ardhi yako ya ndani. Mwanadamu yoyote yule, hata mtoto mdogo ambaye amezaliwa leo hospitali, amezaliwa dakika hii pale hospitali, anakuja akiwa na ardhi yake ya ndani, anakuja akiwa na ardhi yake kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema kwamba ninapozungumza habari ya ardhi ya ndani, ondoa mawazo yako kwenye ardhi hii unayopita juu yake. Ondoa mawazo, sizungumzii ardhi ambayo unatembelea juu.
Nazungumzia vitu vya ndani kabisa, vitu ambavyo huwezi ukaviona kwa macho. Ni kitu ambacho Kaini alikuwa analia, Kaini alikuwa analalamika kwamba Bwana, umenifukuza kwenye uso wa ardhi, umeniondoa kwenye uso wa ardhi, umenifukuza kwenye uso wa ardhi. Kaini alikuwa analilia ardhi spiritual, ile ardhi ya ndani, ardhi ya roho, ardhi ya kwenye ulimwengu wa roho. Ndio Kaini alikuwa analia, analalamika kwa ajili ya hiyo. Na ni sawa na siku za leo. Kuna watu wengi wameanzisha biashara lakini wameshindwa kufikia malengo. Inawezekana wewe mpenzi mtazamaji ukawa ni mmoja wapo. Kuna watu wengi wameingia kwenye ndoa lakini wameshindwa kuendelea. Inawezekana wewe mpenzi unayetazama video hii, inawezekana wewe ukawa ni mmoja wapo. Watu wengi wamefanya vitu lakini wameshindwa kudhihirisha matokeo. Watu wengi wameanzisha huduma wameshindwa kuendelea kwenye huduma zao. Wameanzisha makanisa wanaachilia njiani. Wameanzisha makanisa wameshindwa kuendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi ya ndani ndio inayotambua mafanikio, ndio inayosoma mafanikio yako, na sio pesa nyingi ulizonazo. Kwamba ukiona ukiwa na pesa nyingi moja kwa moja umefaulu kuanzisha biashara. Hapana, kuna ishu ya ardhi ya ndani. Unaweza ukaanzisha hapo mafungu matatu ya nyanya kama ardhi yako ya ndani inakutambulisha vizuri, kama ardhi yako ya ndani inasoma vizuri, yale mafungu ya nyanya, baada ya miaka 10 utakuwa na kampuni kubwa sana, kampuni inayosambaza nyanya. Kwa sababu gani? Kinachokufanya ufanikiwe sio kile unachokiona kwa macho, sio mtaji mkubwa unaouona. Na ndio maana unakuta watu wengine anafeli katika biashara, anajua labda kwa kuwa na mtaji mdogo, anazunguka huku na kule, anaenda huku na kule kukopa, anakwenda kwenye makampuni ya mikopo, anakopa ili aongeze mtaji. Lakini nataka nikwambie kwamba usianze kuangalia kwamba una faida nyingi au kidogo. Usianze kuangalia hicho kitu unachokiona kwa macho. Hicho kitu unachokiona kwa macho hakikupi tafsiri ya mafanikio yako. Hicho kitu hizo bidhaa nzuri ambazo unazitazama hapo, ambazo unajisifia kwa hizo, ambazo zinakufanya ujiamini, hazitafsiri mafanikio yako. Kwani watu wangapi walikuwa na bidhaa nzuri, walikuwa na wafanyakazi wazuri wenye taaluma nzuri? Shule gani zilikuwa, shule ngapi zilikuwa na walimu wenye taaluma nzuri lakini zinafeli? Kinachokufanya ufaulu sio kile unachokiona kwa macho, sio mtaji mzuri unaouona kwa macho, sio bidhaa nzuri unazoziona kwa macho, sio mke mzuri, huyo mke mrembo anayejua kupaka wanja na lipstick unayemwona kwa macho, huyo atafsiri mafanikio yako kwenye ndoa. Kinachotafsiri mafanikio yako kwenye ndoa ni ardhi yako ya ndani, ndio inayotambua wewe ni nani kwenye eneo zima la mafanikio. Nataka nikwambie kwamba kama ardhi yako ya ndani ikishindwa kukutambua, ikishindwa kukuletea utambuzi wako kwenye mafanikio, nataka nikwambie utabaki na hizo bilioni zako mfukoni, lakini utafeli biashara. Utabaki na huyo mke wako mzuri anayepaka wanja na malipstick, lakini utashindwa kuendelea kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinachokutafsiri kwenye mafanikio sio hicho unachokiona kwa macho, ni ardhi ya ndani ambayo ndiyo Kaini alikuwa akililia, alikuwa akilalamika mbele za Mungu kwamba umeniondoa kwenye ardhi. Mpenzi mtazamaji unayetazama video hii, nataka nikwambie kabisa kwamba siku ya leo tunaenda kurejeshwa kwenye ardhi. Inawezekana kabisa uliondoshwa kwenye ardhi yako ya ndani bila wewe kujua. Inawezekana kabisa uliondoshwa kwenye ardhi yako ya ndani pasipo wewe kujua. Mtu akikuondoa kwenye ardhi yako ya ndani ile inayokufanikisha, moja kwa moja anakuwa amegusa eneo zima la mafanikio yako. Mtu akikuondoa kwenye ardhi yako ya ndani, yani ni bora kuwe kabisa, yani unakuwa unaishi bila faida yoyote ile, unakuwa unaishi tu ili mradi. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanadamu anaishi juu ya uso wa ardhi au juu ya uso wa dunia ili afanikiwe. Sasa kama wewe unaishi juu ya uso wa dunia alafu bila mafanikio yoyote, unategemea nini? Unategemea hata kama unafanya kazi ya Mungu, unategemea kazi ya Mungu itaenda? Hata kama kwa nyinyi wachungaji, wewe kama ni mchungaji unayenitazama hapa, umeketi hapo unanitazama, hiyo huduma ambayo umeanzisha, hilo kanisa ambalo umeanzisha, usione kwamba una wingi wa watu kaona ndio mafanikio. Kuna ardhi kwenye ulimwengu wa roho ambayo ndiyo Mungu ameachilia mafanikio yako, na ndio maana lazima ujifunze kuombea eneo la ardhi. Lazima ujifunze kuombea ardhi yako ya ndani, kwa sababu ile ndiyo imekamata utambulisho wako wa kufanikiwa.
Adui akikamata ile ardhi yako ya ndani, akicheza na ardhi yako ya ndani, kati ya watu ambao wametambuliwa kufanikiwa, wewe hautakuwepo kwenye ule utambuzi. Ni sawa na kusema kwamba mtu akicheza na kadi yako ya utambulisho wa nchi, labda wewe ni raia wa Kongo au raia wa Ufaransa au raia wa nchi gani, raia wa Kenya, Uganda au raia wa Tanzania, mtu akija akicheza na ile kadi ya utambulisho wako, hata kama una rangi inayofanana na watu wa lile taifa, hutaweza kutambuliwa, kwa sababu kinachokutambulisha sio rangi wala sio lugha ambayo unaizungumza, kwamba unaongea Kifaransa sawa sawa na Wafaransa, kwamba moja kwa moja kutambulishe kwamba wewe ni Mfaransa, au unaongea Kiswahili sawa sawa na Watanzania, kwamba hiyo lugha yako ikutambulishe moja kwa moja wewe tukuite Mtanzania. Hapana, kinachokutambulisha sio rangi wala sio lugha unayoizungumza wala sio mavazi kwamba umevaa kwa kufanana na wale watu moja kwa moja uwe ni raia wa pale. Hapana, kinachokutambulisha ni ile kitambulisho, ile kikaratasi kidogo sana ambacho ndicho ukiangalia hapa kinasoma utambulisho wako. Sasa ni hivyo hivyo kwamba kinachomtambulisha mtu katika eneo zima la kufanikiwa ni ardhi yako ya ndani. Hatuangalii kwamba una pesa nyingi tu kutambue kwamba tayari umefanikiwa. Usiangalie kwamba una mke mzuri ujue kabisa eti moja kwa moja umefanikiwa kwenye ndoa, au eti una bidhaa nzuri moja kwa moja utafanikiwa. Hapana, kinachokusomesha kwamba wewe ni kinachokufanya utambulike kwenye eneo zima la mafanikio ni ardhi yako ya ndani. Ile ndiyo identity yako ya mafanikio. Ardhi yako ya ndani ndiyo identity yako ya uraia wa kufanikiwa. Identity ya raia fulani sio lugha wanaizungumza, ni kile kitambulisho kidogo ambacho ukikitazama, usimtazame mtu ana rangi nyeupe ukajua moja kwa moja ni mzungu. Usimtazame Mungu anaongea Kiswahili ukajua moja kwa moja ni Mtanzania, au mtu anaongea Kiingereza ukajua moja kwa moja ni Mjerumani. Lugha sio identity ya kumtambua mtu ni raia wapi, au mavazi sio kitambulisho cha kumtambua mtu ni raia wapi. Inawezekana amevaa tu kama raia wa pale, lakini sio raia wa pale. Kavaa tu au anazungumza lugha tu kama raia wa nchi fulani, lakini sio raia wa nchi fulani. Watakachotambua kwamba wewe ni raia wa nchi fulani ni kitambulisho, na ndio maana ukienda uhamiaji hawaangalii wewe ni na rangi sawa na nchi na watu wa nchi fulani kwamba wakutambue kupitia rangi yako au wakutambue kupitia lugha unayozungumza. Wanatazama kitambulisho chako cha uraia ambacho watasema tupe kitambulisho chako cha uraia tukitazame. Watakapotazama kile kitambulisho ndicho kitakachowafanya wajue moja kwa moja wewe ni raia wa nchi gani. Ni hivyo hivyo ardhi yako ya rohoni ndio kitambulisho chako, na sio wingi wa pesa ulizonazo kwamba eti zikutambulishe moja kwa moja kwenye eneo la uchumi kwamba utafanikiwa, au watu wengi ulionao kwenye huduma au kwenye kanisa kwamba moja kwa moja likutambulishe kwenye eneo la huduma kwamba utafanikiwa kwenye eneo la huduma, au mke mzuri huyo ambaye ana nywele nzuri, nywele ndefu, anapaka wanja na aina kwenye macho, kwamba ikutambulishe moja kwa moja utafanikiwa kwenye eneo la ndoa. Huo sio utambulisho, hiyo haisomi mafanikio yako, wala hiyo sio ishara ya kwamba umefanikiwa kwenye hilo eneo, wala hiyo sio saini ya kwamba umefanikiwa kwenye eneo hilo. Kitakacho kufanya utambulike ni ardhi yako ya ndani. Hiyo ndiyo identity yako katika mafanikio. Na ndio maana somo letu nasema kurejeshwa katika ardhi, kwa sababu kuna watu wameshindwa kufanikiwa katika huduma, katika ndoa, katika eneo la afya. Wameshindwa kufanikiwa kwa sababu tu wameondoshwa kwenye eneo lao la kufanikiwa. Ukiondoshwa kwenye ardhi yako ya kiroho, moja kwa moja unakuwa umeondoshwa kwenye kitambulisho chako cha kufanikiwa. Hautakaa ufanikiwe hata ukienda kuajiriwa Ulaya, ukienda kuajiriwa South Africa, hautakaa ufanikiwe. Utasoma, utatembea moja kwa moja na PhD zako, hautapata kazi. Kazi utakayoipata hata ukipewa mshahara, hautafanikiwa, hutafanya chochote. Na ndio maana ukiangalia watu wengi anapokuwa na anakuwa na Miaka mingi kazini, anapostaafu baada ya miaka 60 au 70, anapopata kile kiinua mgongo, ukienda kumwangalia baada ya miezi miwili mitatu, utaona hata kibanda cha nyanya hana, hata kibanda cha mchicha hana. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliondoshwa kwenye ardhi yake ya kufanikiwa, na zile pesa alizozipata kwa kuwa tu hazitambulishi mafanikio yake zikaishia hewani. Leo tunarejeshwa kwenye ardhi. Mpenzi mtazamaji, hapo mahali umekaa, inawezekana wewe unajua kabisa ni eneo gani ambalo umezunguka kuna kule, umejaribu kupambana, umejaribu kuparangana, umejaribu kushinda kwenye mikesha na maombi, umewekewa mikono na kila watumishi, lakini mambo yamebaki pale pale. Nataka nikwambie kwamba leo tunagusa ardhi yako ya ndani, ardhi yako ya rohoni. Inawezekana kabisa tatizo ulilonalo ni limesababishwa na wewe kutoka kwenye ardhi yako ya ndani, ardhi yako ya rohoni, umeondoka hapo. Sasa mahali hapo ulipo, kuanzia sasa, hebu funga macho yako kwa dakika chache, amini kabisa unaenda kurejeshwa kwenye ardhi yako ya ndani kuanzia sasa. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili sifa. Huyu mpenzi mtazamaji ambaye anatazama video hii, inawezekana kabisa tatizo alilonalo ni kwa ajili limesababishwa na kuondoshwa kwenye ardhi yake ya ndani. Kuanzia sasa akarejeshwe kwenye ardhi yake ya rohoni, ardhi yake ya ndani, akapate kuona mafanikio akianza kustawi tena, akianza kuchanua upya, akianza kushika ujauzito upya, akianza kufanikiwa kwenye eneo la biashara, eneo la ndoa, maeneo mengine ya kiofisi, maeneo ya kikazi, eneo la huduma. Hata kama ni wachungaji wanaotazama video hii, huyo mchungaji anayetazama video hii akarejeshwe tena kwenye ardhi yake ya ndani, ardhi yake ya rohoni, akapate mafanikio kwenye eneo la huduma. Asante Bwana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe, inawezekana kabisa wewe ni mchungaji, kuna kitu hiki nilipokuwa naomba Mungu amesemesha. Inawezekana wewe hata kama ni mchungaji unayetazama video hii, nataka nikwambie kwamba ili uonyeshe mafanikio kwenye huduma, ardhi yako ya ndani inahusika. Ardhi yako ya ndani sio shetani aliyeumba, ni Mungu moja kwa moja aliumba, na ndio maana ilimlazimu akamuondosha Kaini, kwa sababu ni kitu alichokiweka yeye mwenyewe ili kusaidia mafanikio yako. Wewe ambaye una kanisa, wewe kama ni mchungaji, huduma yako ili istawi inategemea ardhi yako ya ndani. Ukiondoshwa kwenye ardhi yako ya ndani, huwezi ukafanikiwa, utabaki kuwa mchungaji, utabaki kuwa mchungaji, lakini hautafanya chochote. Na ndio maana kuna wachungaji wengi lakini bado wanasafa kwenye huduma zao. Kuna wachungaji wengi lakini bado wanahangaika kwenye huduma zao. Wewe unayefanya kazi, amini kabisa umerejeshwa kwenye ardhi yako ya ndani, ardhi yako ya roho, na Mungu akusaidie sana.
Naam, naamini umebarikiwa na huduma ya Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Ukitaka huduma zaidi, maombezi, ushauri au ukitaka kuchangia katika huduma hii, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo chini ya skrini yako.
Lion of Judah,